Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
Kabila la Quraishi.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrat Amina.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
Tarehe 24 mwezi wa 4 571 AD Jumatatu.
Taja jina la baba wa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wahabu,
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
mji wa Madina.
Bismillahi auni jinaloni anzilize na kuomba rahamani twariki uniongoze twariki ya waumini njia mbi usinipuze yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kambi ya malezi ya vijana na mabinti katika tawi la Ntobo mkoani Simiyu. Mbele yangu ninaye mwanafunzi hapa, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Nusrat Paulo kutoka la Ntobo mkoani Simiyu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Mtumishi mjumbe wa Allah aliyepewa sheria ya mwisho
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
katika mji wa Maka.
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Baka
Neno Baka maana yake nini?
ni sehemu ambapo watu wanajumuika.
Mji wa Maka uko katika bara gani?
Bara Arabu,
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bahari ya Siria.
89 kilomita.
Taja jina la baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrat Abdalla Abdul Muttalib,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
kabila la Quraishi.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrat Amina.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
Tarehe 24 mwezi wa 4 571 AD Jumatatu.
Taja jina la baba wa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wahabu,
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
mji wa Madina.
Baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Miezi michache kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume akiwa na miaka 6.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Mahali paitwapo Abwa, palipo baina ya Maka na Madina,
Eleza umbali kati ya Madina na Al-Abwa.
kilomita 224,
Eleza umbali kati ya Maka na Al-Abwa.
kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alienda kuwatembea wazazi wake na kuonyesha mtoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hadhrat Halima Saadia.
Taja jina la yaya mama yake aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utotoni.
Hadhrat Halima Saadia,
Bi Halima Saadia radhiallahu aliyemlea Muhammad kwa miaka mingapi?
miaka 4.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume alilelewa na nani?
Abdul Muttalib, babu yake
Taja jina la babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abdul Muttalib.
Hazrat Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume wangapi?
7.
Taja jina la mwanae wa mwisho kuzaliwa kwa Hazrat Abdul Muttalib.
Hadhrat Abdalla,
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume akiwa na miaka mingapi?
miaka 8.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
Miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake Mtume alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa
Taja jina la baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hadhrat Abdul Muttalib ndiye aliyemlea utotoni na katika ujana wake.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hadhrat Hamza, Hadhrat Abbas.
Hadhrat Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Biashara na alikuwa analeta maji kwa watu wanaokuja kuhiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utoto?
Alikuwa anachunga mbuzi wa watu.
Nani alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hadhrat Abubakar radhiallahu.
Katika nchi ya Asiria, Mkristo mmoja jina lake Bahilai aliyekuwa padri na mtawa alipomwona mtoto Muhammad alisema nini?
E Bwana Abdul Muttalib, umlinde huyu mtoto, maana huyu ni mtoto, mlinde huyu mtoto. Navyojua akimwona Mayahudi watamzuru na huyu ni mtoto maalum.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Nchini Yaman.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanachama wa Hilful Fudul?
Ndiyo, alikuwa mwanachama wa Fuzul.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrat Khadija.
Khadija.
Hadhrat Khadija radhiallahu.
Mtume Muhammad alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
Miaka 25.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Mtume hakusoma mbali, alifundishwa na Mwenyezi Mungu tu.
Hadhrat Khadija alikuwa ana umri gani alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Miaka 40.
Hadhrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume, Hadhrat Khadija alimkabidhi mali zake zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini juu ya mali zile?
Alizigawa kwa masikini na akabakiza mali chache mno, kisha aliwaachia watumwa wote.
Kunia ni nini?
Lakabu ambayo hupewa mlezi au mzazi, hasa baba, kwa sababu ya mwanao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunia gani?
Kuni Abu Kasim,
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia kunia ya Abu Kasim?
kwa sababu mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Kasim.
Watu wa Maka walimleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani ili awaombee na mvua inyeshe na ukame utoweke. Wakati ule Mtume alikuwa ana umri gani?
Alikuwa na miaka 10 au 12. Mtoto Muhammad alipoomba watu bado wakiwa njiani, na mvua kubwa ilinyesha na ukame ulikwisha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Kabatulahi?
Miaka 35.
Mtume alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
Miaka 40.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Alikuwa anafanya biashara, pia alikuwa anafanya ibada muda wote.
Nayo tambihi yangu naomba nisheheneze, na kuomba Mola wangu imani uniongeze. Haya madhumuni yangu naomba yasipoze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya. Na tungo zenye thamani ni bora ni wapokeze, mzisome kwa makini, fikira niziwakaze, na Masihi mhisani lazima atuongoze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.